In Islam, God is nothing like a human being or anything that we can imagine. The concept of God is summarized in the Quran. The concept of God is summarized in the Quran, chapter 112, say, Qul huwa Allahu ahad. Say, He is God, the one God, the absolutely, the self-master. He does not give birth, nor was he born. Huwa Allahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Mwenye kusikia, mwenye kuona. Kwa sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hafanani. Kwa ukikumta Mungu anafanana, yani mfano wa kawaida tu, ukijikuta katika akili yako unafikiria kitu katika akili yako afu ikakuletea picha. Mfano, nikikupa mtihani mmoja nikakwambia hebu fikiria mnyama ambaye hujawahi kumuona, yani fikiria mnyama ambaye hujawahi kumuona, hutaweza kufanya hivyo, kwa sababu utakapofikiria mnyama ambaye katika akili yako hujawahi kumuona katika macho yako wala akili yako haimtambui, akili itakapokuletea hapo itakuletea mbuzi, ng'ombe, wanyama wale ambao umewaona, labda ulimuona simba, akili itakuletea picha ya simba au kenge kwa sababu ushamuona, lakini yule ambaye hujamuona huwezi kuleta picha yake. Kwa hiyo sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na viumbe, kwa hiyo haonekani. Kwa hiyo ukiona picha unaileta katika akili yako, kama wenzetu wanavyoamini picha yule brain, yule brain icon yule, wanaamini kwamba ni Mungu kwa sababu alifanya actor ya kuekti picha ya Yesu, yani filamu ya Yesu. Wengine wanaamini ndio Mungu mwenyewe, na ndio maana mwenyewe anakanusha. Mfano ukiangalia picha yake hiyo hapo, ukisoma historia yake inaonyesha wazi kabisa yeye anakanusha kwamba yeye sio Yesu, na kuna watu wanaamini ni Yesu kweli. Sasa akili yako ikileta picha katika akili yako kwamba ukifikiria kwamba Mungu anafanana na kitu fulani, jua huyo sio Mungu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa Allahu ahad, Allah is one, the one God, the absolutely, the self-master. He does not give birth nor was he born. There is nothing like unto him. Kwa hiyo Allah anapokanusha kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa, na ndio maana leo wataalamu wanachuoni wanatuambia Surati Ikhlas sura 112 ina maajabu mengi, nitakuja kueleza japo nishai kueleza kisayansi, lakini leo sitaki kuzungumzia kisayansi hapa. Kuna kitu nataka kukiingiza hapa watu wafahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta sura hii yenye kumtakasa na kumsafisha. Kwa maana gani? Wataalamu leo wanatuambia, wanavyuoni, jopo la maulama wanatuambia aya hizi nne Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza. Aya mbili za kwanza zinaitwa at-taqdis, kwa maana zinamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
So the concept of glorifying Almighty.
God is summarized in the Quran by chapter 112. In Islam, God is nothing like a human being or anything that we can imagine. The word him, when used for God, does not refer to gender. The word him, when used for God, does not refer to gender. Kwa hiyo hata unapoona kilugha he is God, kwa maana hii katika lugha ya kawaida ni kiwakilishi, hii inawakilisha mwanaume na she inawakilisha mwanamke, lakini kilugha hapa kwamba Mwenyezi Mungu, there is nothing like unto him, kwamba Mwenyezi Mungu hafanani, laisa kamithli shay wa huwa samiu wa huwa samiul basir. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na chochote. Allah katika sura ya 42 katika aya ya 11 Allah anaonyesha kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu amemuumba, amewaumba dume na jike, kwa wanyama vile vile dume na jike, na amejalia kuwachanganya dume na jike, lakini hana anachofanana nacho katika hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana jinsia. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo utakuta wenzetu wasiokuwa Waislamu wanategemea kiumbe ambaye ana madhaifu. Leo wanamtangaza Yesu kuwa ni Mungu. Hivi Yesu kweli anaweza kawa Mungu? Na ndio maana wenzetu huwa wanababaika sana. Mfano, angalia mfano kama huyo hapa anachokifanya hiki hapa. Hivi kweli hii ni ibada ya Mungu kweli?
Two verses of the Quran, the first two verses saying they glorifying Almighty Allah by affirming the attribute that reflect the utmost form of praise, power, authorities, etc. And the second two verses, they glorifying Almighty Allah by negating the attribute that reflect any form of weakness, fault, default, etc. Kwa hiyo katika aya mbili za kwanza, qul, sema ya Muhammad, huwa Allahu ahad, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahiki kuombwa msaada, the self master. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekusudiwa na viumbe vyake kumtegemea, kumuomba na kumtegemea. Kwa hiyo kumuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni makosa makubwa, na ndio maana aya hizi zinamtukuza Mwenyezi Mungu kwa sifa yake ya ukubwa wake na uweza na nguvu. They glorifying the Almighty Allah by affirming the utmost form of praise, might, power, authority. Na ndio maana aya za mwisho Allah anasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na ndio maana katika lugha lam inakanusha, hii lam inakanusha lam yalid, kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa, walam yulad, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hafanani, kwa sababu kufanana ni udhaifu. Mwenyezi Mungu hakuzaa kwa sababu kuzaa ni udhaifu, na Mwenyezi Mungu hakuzaliwa kwa sababu kuzaliwa pia ni udhaifu. They glorifying Almighty Allah, the attribute that reflect any form of weakness, flaw, fault, etc. Kwa hiyo zinamkanushia Mwenyezi Mungu. Kwa unaposema lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala Allah hana anayefanana naye hata mmoja. Kwa hiyo ni aya mbili za mwisho ambazo zinaitwa at-tasbih kwa sababu zinasafisha sifa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kufanana ni udhaifu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hafanani. Kuzaa ni udhaifu, Mwenyezi Mungu hakuzaa, na kuzaliwa pia ni udhaifu. Kwa hiyo aya hizi zinamsafisha Mwenyezi Mungu kwa sifa ambayo hana, na kuonyesha wazi kabisa zinapinga yani udhaifu wa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwa dhaifu. Kwa hiyo zinapinga, negating, they negating the attribute that reflect any form of weakness. Kwa hiyo zinapinga kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hana madhaifu yoyote tofauti na binadamu.